Sisi wenye haki na sisi tunaoomba Mungu, tunaofanya mema, tunaoamini katika haki, tuwe ni watu ambao na sisi tunaishi kwa kujiachia. Jambo la kwanza ambalo Mbarikiwa alikuwa analitaka, angeundiwa wizara. Haleluya, mtu wa Mungu. Klipu hii ni special kwa ajili ya watu wenye nafasi mbalimbali za kimaamuzi katika nchi yetu ya Tanzania, lakini pia klipu hii inaweza ikawa ni special kwa ajili ya watu ambao hawana uelewa mpana juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, hali kadhalika kwa kikosi kazi kwa ujumla. Na nimeamua nitoe klipu hii ili kuondoa maswali ya hapa na pale ambayo watu wanaweza wakawa nayo. Hali kadhalika ngazi mbalimbali za kiuongozi katika nchi zinaweza zikawa nayo, lakini nafahamu kufuata au kufanya haya ambayo nitayaongea kwenye klipu hii ni moja kati ya maamuzi magumu sana kuyafanya, na hatimaye ndio maana wenye mamlaka wanaweza wakaona kufuata haya ambayo huyu Mbarikiwa anayataka hatutaweza kuyafanya. Kwa hiyo dawa yake tujaribu kumzima au kumwondoa, kwa sababu itakuwa ndio njia ya kuzima makusudio au matakwa yake au vitu ambavyo alitaka viwe. Klipu hii nimeipa title kwamba Mbarikiwa anataka nini kwa serikali. Anaongea klipu, anaongea kwenye mahubiri akiwa kanisani kwake, anaongea akiwa nje, anaongea bado anahojiwa polisi, mahakamani. Anataka nini? Labda tumpe nini? Tufanye nini ili tumtulize Mbarikiwa? Niliwahi kuongea klipu moja nikasema ushauri wangu kwa serikali ili kumtuliza Mbarikiwa, nami najua wenye mamlaka husika mnanisikiliza. Maneno haya amewahi kuongea yeye mwenyewe babangu Mbarikiwa, lakini huenda hakueleweka. Nataka nifafanue kimaandiko na kibiblia ili kwamba huenda mnaweza mkaelewa tunamaanisha nini, ijapokuwa ni kazi ngumu sana kuyafata kwa sababu yatawanyima maslahi zenu na ulaji ambao mlikuwa nao kwenye nchi hii utapotea kwa kiwango kikubwa. Ulaji sio mtu mmoja, watu wawili, kipande kikubwa, ulaji wa mawaziri, wabunge ambao mlikuwa mnapokea mishahara mikubwa kwa kazi ndogo utapotea. Sasa nirudi kwenye mada yangu. Mbarikiwa anataka nini kwa haya yote ambayo anakuwa anaongea? Wengine mnakuwa mkicomment, bwana unataka nini kwenye serikali? Kijumla niseme hivi, Mbarikiwa anachotafuta ni mtu anayefanya mema au mwenye haki ndani ya nchi ya Tanzania, ndani ya nchi ya Tanzania awe ndio kiumbe mwenye sauti kubwa, awe ndio kiumbe mwenye uhuru. Hapa tulipo sasa ndani ya nchi hii, wanaofanya maovu ndio watu ambao wanajiachia zaidi. Anayekula rushwa, anayedanganya, anayezini, anayekunywa pombe ndio mtu ambaye anajiachia zaidi, lakini anayehubiri haki na neno la Mungu ndo anayepewa jina la mkaidi, unashindana na mamlaka na majina mengine mithili ya hayo. Walevi wanakunywa pombe baa kwa kujiachia, lakini sisi tunamwabudu Mungu hadi wenye mamlaka wanauliza, bado mnaendelea kuabudu Mungu? Manake kuabudu Mungu hakijawa kitu ambacho kimeruhusiwa na mamlaka zetu, lakini kunywa pombe ni kitu ambacho kimeruhusiwa. Sasa Mbarikiwa anachotafuta sio neno gumu sana, ni neno jepesi sana, kwamba mwenye haki, mtu mwema anayefanya mema, awe ndio kiumbe, awe ndio mtu anayehesabika kuwa juu, mwenye sauti kubwa, mwenye maamuzi ya juu, mwenye kuamua mambo mbalimbali katika nchi na katika mamlaka mbalimbali. Nitakusomea maandiko kadha wa kadha kwenye Biblia kwa kuwa Biblia na Qur'ani sio vitabu vya dini, yaani Biblia sio kitabu cha makafiri, Qur'ani sio kitabu cha majini. Vyote hivi ni vitabu vitakatifu vya Mungu. Ndio maana inaitwa Biblia takatifu na ile inaitwa Qur'an tukufu. Hivi vyote ni vitabu vitakatifu vya Mungu. Sasa mtakubaliana nami kwamba wakati wa Muhammad ndani ya mji wa Madina, yeye ndo alikuwa kiongozi. Kwa hiyo mwenye haki ndo aliyekuwa kiongozi wa juu, na watu walifuata sauti yake, walifuata kauli yake. Halikadhalika kuna nchi kama Vatican.
Ambako kiongozi wa ile nchi ni Pope, yani Papa, yeye ndio kiongozi wa ile nchi. Halikadhalika ndani ya nchi ya Tanzania tunataka mwenye haki, au Mbarikiwa anachopigia kelele ni mwenye haki awe ndio mtu ambaye ana maamuzi ya juu. Watu wote katika nchi wasio na uwezo wa kufanya maamuzi yoyote isipokuwa mwenye haki huyo amepitisha. Ukumbuke ni mwenye haki, sio hao wahubiri ambao mnawaita kunywa chai Ikulu. Kuna maovu mnafanya, kuna mabaya yanaendelea, amuongei chochote. Mwenye haki awe ni kiumbe mwenye sauti ya juu. Nitakusomea maandiko machache hapa katika kuelezea hilo. Andiko la kwanza nitakusomea katika Warumi 2 mstari wa 9. Warumi 2 mstari wa 9. Andiko hili linasema hivi, Warumi 2 mstari wa 9 anasema dhiki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu. Dhiki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu. Alafu Myahudi kwanza na Myunani pia, yaani maanake bila kujalisha kabila, dini yake. Dhiki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu. 10, bali utukufu na heshima na amani kwa kila mtu atendaye mema, Myahudi kwanza na Myunani pia. Kwa maana 11, kwa maana hakuna upendeleo kwa Mungu, utukufu na heshima juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye mema. Mbarikiwa anachotafuta ndio hicho, mtu anayefanya mema, anayehubiri Injili, anayeokoa watu, anayefanya wavuta bangi waache bangi, anayewagawia watu mitaji wanaanza biashara, awe ndo ana utukufu na heshima juu ya kila nafsi mtu atendaye mema, Myahudi kwanza na Myunani pia. Yaani haijalishi huyu ni Muhindu, ni Muislamu, ni Mkristo, ni mlokole, ni Msabato, akiwa anafanya mema awe ndo kwenye sauti ya juu, awe ndo mtu ana uwezo wa kujiachia kwenye nchi. Lakini akiwa anafanya mabaya awe ndo mtu anajificha, anaogopa, anakimbia. Mbaya awe ndo kiumbe ambaye anaweza akakamatwa, akafungwa, akapelekwa mahakamani na vitu vingine mithili ya hivyo. Kumbuka nimekwambia sakata hili linaloendelea kwa mchungaji Mbarikiwa babangu limetufanya tugundue kwamba hata sheria tulizonazo Tanzania ni sheria ambazo watu wanaziongoza au kuzipeleka wanakotaka wao, kwa sababu ya ile kauli ambayo mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa alikiri kwamba kesi iliyoko mahakamani ni sisi au ni mimi ndio niliyemshikilia, ni mimi yeye, kwa kauli yake. Sasa kama ni yeye ndo aliyemshikilia, manake huenda tuna watu wengi mahakamani ambao wana kesi au wamefungwa, lakini si kana kwamba kweli walifanya ubaya, lakini kwa sababu mamlaka zilizoko ni za waovu. Nitakuelezea kwa nini za waovu. Waovu wana uwezo wa kumgeuza mtu mwema akawa mwovu. Kwa hiyo tukiendelea kuwa na uongozi kama huu, hakutakuwa na wakati ambao mtu mwema atasurvive ndani ya nchi hii na atafanya mema kwa uhuru, isipokuwa mtu mwovu ndo atafanya maovu kwa uhuru na kwa kujiachia. Sasa basi, ndio maana tunasema hivi, mtu mwema lazima awe ndio yuko juu, ili kwamba watu wema ndani ya nchi yote wawe ndo watu wanaojiachia na waovu wawe ndo watu wanaojificha. Sasa anachotaka Mbarikiwa ni nini? Anataka mtu mwema awe juu, awe na maamuzi, awe na sauti kubwa, awe ndo mtu ambaye hakuna jambo litakalofanyika ndani ya nchi hii ya Tanzania isipokuwa huyo mtu mwema amepitisha. Ukiona sasa hivi viongozi wa bunge, rais, nani, hakuna anayeongelea juu ya swala la ushoga. Ujue kwa vyovyote vile watu hawa huenda kuna mikataba wameisaini na hawaongei chochote juu ya hilo. Kwa sababu gani? Na wao wako upande huo. Ikiwa mtu mwema angekuwa ndo mtu aliyoko juu ya nchi hii, yeye angeongea tu jambo moja, jambo hilo ni hapana. Na ikiwa mtu atakamatwa, adhabu yake kutakuwa ni kuuawa, kama ilivyoandikwa katika Mambo ya Walawi 20:13. Adhabu yake itakuwa ni hiyo, sawa na Biblia, sawa na Qur'ani. Ndio maana unakuta hata mashehe wanasimama wanasema shoga ni mshenzi kabisa, hafai kuishi, auawe mtu kama huyo. Ikiwa tungekuwa na mtu mwema, sio mwenye dini fulani, sio Mkristo, sio Muislamu, sio Msabato, mtu mwema awe juu ya uongozi wa nchi. Mtu mwema angeamua mema. Mtu mwema angefanya watu wema ndani ya nchi wawe ndo watu wanaoishi kwa kujiachia zaidi, na wabaya wajifiche. Ndicho anachotafuta. Sasa nikwambie tu jambo moja kwamba ikiwa mamlaka zilizoko sasa zitakubali au hazitakubali, kwa sasa Tusingetaka sana tuanzie kule juu kabisa kwenye ngazi ya rais. Tungetaka rais abaki vile vile, lakini tungetaka hapa katikati kwanza ianzishwe kama wizara. Natumia neno kama kwa sababu kiujumla si tunachotaka ndani ya nchi hii, sisi wenye haki na sisi tunaoomba Mungu, tunaofanya mema, tunaoamini katika haki, tuwe ni watu ambao na sisi tunaishi kwa kujiachia, sio tu waovu muwe mnajiachia kuchukua rushwa, kuzini, kufanya a na sisi wenye haki tuwe ni watu tunaojiachia. Kwa kiujumla, kitu ambacho kingetuliza kabisa malalamiko yake yote ambayo sasa analalamika na anaongea kwenye mitandao, kijumla haya hatutayakalia kimya hata siku moja. Tutaendelea kuongea tena na tena na tena. Tuko tayari kuifia haki, tuko tayari kufa kwa ajili ya kutetea haki itawale nchi ya Tanzania, kuliko kuendelea na uonevu kama huu, kuliko kuendelea kuishi na waonevu na watu wabaya wakawa ndio watu walio na nafasi kubwa kwenye madaraka ya namna mbalimbali. Sasa nachoongea hapa ni kitu gani? Naongea kwamba jambo la kwanza ambalo Mbarikiwa alikuwa analitaka, angeundiwa wizara au vyovyote vile, rais akitaka awe ni kama mbunge wa kuteuliwa, mbunge wa viti maalum, vyovyote vile angeundiwa wizara. Wizara ingekuwa inaitwa Wizara ya Utu na Haki. Hiyo Wizara ya Utu na Haki kazi yake nini? Kazi yake hiyo wizara ni kuhakikisha mtu mwema ndo mtu ambaye anakuwa anaishi kwa uhuru ndani ya nchi hii. Kwa hiyo kazi ya hiyo wizara ni kwamba popote panapoonekana pana uonevu panashughulikiwa. Uonevu huo uwe kwenye wizara ya mambo ya ndani, uwe kwenye wizara gani, popote panapoonekana pana uonevu, uonevu huo unashughulikiwa. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa ambalo sasa hivi linahitajika ni wizara ya utu na haki, wizara ya utu na haki ambayo uonevu wowote utakaoendelea ndani ya nchi ushughulikiwe, kwa sababu sasa ndani ya nchi kuna uonevu unaendelea, lakini hakuna anayeongea, wote wanakaa kimya. Mheshimiwa Rais, bila shaka umesikia swala ambalo Mchungaji Mbarikiwa amelizungumzia kuhusu mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa kukiri kwa kinywa chake, kukiri kwa kinywa chake amehusika kwenye mauaji ya mtoto wake. Lakini je, Mheshimiwa Rais umeongelea nini? Bunge kama muhimili wa nchi mmeongelea nini? Mahakama kama muhimili wa nchi mmeongelea nini? Mtu huyo mpaka leo bado yuko kwenye nafasi yake. Tafsiri yake ni kwamba ndani ya nchi hii hakuna mtu anayeweza akashughulika na kuongelea uonevu. Sasa hivi watu wanaonewa, lakini wanaonewa na kutishiwa, usiongee. Huo ndio ukweli. Sisi tunachotafuta ni kwamba aweko mtu anayeweza akaongelea uonevu na ijulikane yeye yuko tayari hata kupoteza uhai wake, lakini aongelee uonevu. Uonevu katika jamii isiwe ndio staili ya kuishi. Sasa jambo hili mtalitimiliza, hamtalitimiliza, lakini mimi kwa upendo tu nimewaambia, kwa sababu nazidi kuongea kwamba tunazidi kumwomba Mungu, tunazidi kumwomba Mungu alipe kisasi chake, kwa sababu malipo ya mtu kuwasaidia watu wanaovuta bangi, wanaokunywa pombe, wanaokuwa na jizini, wanazini na vitu vingine kama hivyo, watumiaji wa madawa ya kulevya, malipo yake si kumuulia mtoto. Kwa maana hiyo basi, tunaamini Mungu anaweza akaja na malipo ya vitu hivi vyote. Mungu kwa wakati wake anaweza akaja na malipo ya vitu hivi vyote, ila kabla Mungu hajaja na hayo malipo sasa, kwa sababu malipo ya Mungu yenyewe yakija kabisa, malipo ya Mungu yenyewe atafyeka wengi sana, ataua wengi sana, mapigo ya kila namna yataipiga nchi. Sasa kabla Mungu hajalipa, maridhiano ya amani ni kusema hivi, tunakutengenezea wizara hii ya utu na haki, na kuanzia sasa tunakuruhusu ongelea uonevu. Kiujumla, mimi niwaambie serikali, niwaambie Watanzania wote ambao kwa namna moja au nyingine huwa mnanifuatilia, na najua kati ya watu ambao mnanifuatilia na watu wa serikali pia huwa mmo, kwa sababu mnafahamu mimi ni mtoto wa Mbarikiwa na nimekusudia njia itakayomwondoa yeye kama atakufa kishujaa, kama mtu anayetetea utu na haki ndani ya Tanzania. Hali kadhalika mimi Sitakuwa tayari kuendelea kuishi ndani ya nchi hii alimaadamu nitaona ndani ya bendera hii ya Tanzania damu za watu wasio na hatia zinamwagwa, halafu tunasema amani amani, wakati hakuna amani. Hiyo sitakubali. Hasa nachoongea ni kwamba alimadamu mko watu mnanifuatilia, chukueni haya mkampelekee Mheshimiwa Rais. Najua mimi ni kijana mdogo sana, mdogo sana, lakini mkampelekee Mheshimiwa Rais, mkampelekee, kwa sababu pamoja na kwamba ni mdogo, ila sauti hii ni sauti ya Mungu. Saa ambayo Mungu atakuja kulipa kisasi, huenda mambo hayatakuwa kama mnavyofikiria nyie, hayatakuwa vile, hamtaendelea kuupiga mwingi vile, hamtaendelea kubaki kwenye nafasi zenu vile, hamtaendelea kuwa mawaziri wa bunge vile, hamtaendelea kula mamilioni yale ya fedha. Sasa tengenezeni hiyo wizara kama mko tayari, tengenezeni hiyo wizara ya utu na haki, ili kwamba mtu anayefanya utu na mwenye haki ndani ya nchi hii awe ndo mtu mwenye sauti kubwa, kwa sababu sasa watu wanaonewa. Usiniulize wanaonewa wapi, maeneo mengi tu, machinga wanakimbizwa, watu wanatolewa kodi zaidi ya mali zilizoko dukani, maeneo mengi. Yani usiniambie kuna matozo yasiyo na mbele wala nyuma, vitu vinaongezeka bei, mamlaka hamna mnachofanya, wakati nchi ni tajiri na vitu vingi. Utajiri uko mwingi tu. Wasikilize hata watu wanaokuja, utajiri uko mwingi chungu nzima, nchi na bandari na nini na vitu vingi. Kwa hiyo wizara ya utu na haki kazi yake itakuwa ni kuregulate. Hadi nyie mnaopiga mwingi mjue mtakuwa regulated, na wazungu wanaoingia ndani ya nchi yetu na kutunyonya ovyo ovyo watakuwa regulated. Mfahamu, tunajua haya mnayofanya, mnaagizwa na wazungu kumtuliza Mbarikiwa. Hiyo tunajua, tunajua hayo mnayofanya, mnaagizwa na wazungu. Leta ushahidi. Ushahidi sina, ila tunajua, tunajua kwa sababu nyie viongozi wetu Afrika ni vibaraka wazuri sana wa wazungu. Tunajua, tuko tayari kuongea maneno haya yenye hatari nyingi, lakini tunajua na nyie mnajua, mkitengeneza hiyo wizara hata hao baba zenu wazungu watapata hasara. Lakini vyovyote mtakavyosema ni kwamba nchi ya Tanzania uko wakati Mungu ndiye atakayetawala, wenye haki ndio watakaokuwa na sauti kubwa kuliko kiumbe mwingine yeyote ndani ya nchi hii. Na naamini au siamini, wewe ambaye leo hii uko kwenye madaraka, wewe ambaye leo hii uko kwenye madaraka, wakati huo ambao Mungu kwa nguvu zake atakuja kuitawala nchi hii, hali yako itakuwa mbaya sana, itakuwa mbaya sana. Mali zako zote zitataifishwa. Huenda sasa mngeunda hiyo wizara, mali zenu zisingetaifishwa, mali zenu zisingetaifishwa, ila tungeangalia namna ya kulipa madeni ya nchi. Mali zenu zisingetaifishwa, ila tungeangalia namna ya kufanya ili nchi irudi kwenye mstari uliotakiwa. Mstari upi? Mstari wa mwenye haki kuwa ndio uko juu. Tuache kunyonyana na kuwekeana makodi yasiyo na mbele wala nyuma. Sasa niishie tu hapo, niishie hapo na maandiko mengi. Tengenezeni hiyo wizara ya utu na haki, tengenezeni kwa amani, vinginevyo saa ambayo Mungu atakuja kuitawala nchi kwa mkono wake, hata kama sisi tukiwa tumemwaga damu, hali yenu itakuwa mbaya sana. Wote mliowahi kuwemo kwenye serikali, hali yenu itakuwa mbaya sana, itakuwa mbaya sana. Huenda mali zenu zote zitataifishwa na mtarudi kulima. Yaani unaamini au uamini, utarudi kulima, utarudi kulima na utarudi kuishi kwenye kakibanda, asema Bwana wa majeshi. Sasa chukulieni hivyo hivyo kama kawaida yenu, chukulieni hivyo hivyo, au baada ya hapa anzeni kunitrack nilipo. Niko Mbeya mjini kwa baba yangu Mbarikiwa. Mnapomtrack location yake na mimi niko hapo hapo. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Tunaaminia kwamba saa yoyote tangu sasa, hata mkaendelea kumwaga damu za mwenye haki au damu za wenye haki, damu hizi zitapiga kelele mbele za Mungu. Naam, Bwana yuaja na kisasi chake juu ya nchi. Heri kila mtu ateswaye, afungwaye, afiwaye na hata kufa yeye mwenyewe kwa ajili ya Kristo tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu zake, maana Bwana yu karibu kuja. Maranatha.